Kitu cha mwisho alichotumia familia yake kabla ya kufa ilikuwa ni picha hapo, aliandika huyu mtu ananifuata. Jina lake aliitwa Ana Karina Blanco, alikuwa na miaka 15 na alitokea kwenye kijiji kidogo kilikuwa kinaitwa Kachira kule Colombia. So Ana alikuwa ni mwanafunzi very clever, lakini pia alikuwa na ndoto kubwa za kuja kuwa mwanasaikolojia siku moja. Ana na familia yake walikuwa wanaishi mbali kidogo na barabara. Kwa hiyo ilikuwa inamlazimu Ana kila siku asubuhi atembee karibia dakika 45 kwenda kupanda basi la shule. Na hii siku ya tarehe 3 mwezi wa 5 mwaka 2022 ilikuwa kama siku zingine. Ana aliamka akajiandaa kwenda shule. Akiwa njiani ilikuwa saa 11:30 asubuhi. Aligundua kuna mtu anamfuata nyuma nyuma. Alijaribu kutembea taratibu, mtu anatembea taratibu. Akitembea haraka huyo mtu pia anaongeza mwendo. Kwa alichoamua kufanya, akatoa simu yake, akampiga picha, akatumia familia yake, mmoja wa cousins wake, akaandika kwamba huyu mtu ananifuata. Baada ya kutuma hiyo message, hakuna mtu alimuona tena Ana. Sio shuleni, shuleni hakufika, wala nyumbani. Walijaribu kumtafuta kwa kupitia simu lakini hawakumpata. Kwa ule wasiwasi pamoja na ile SMS ikawafanya wazazi wa Ana wainuke waanze kumtafuta mtoto wao. Ile picha ilisambazwa kwa watu kadhaa, na kwa sababu kilikuwa ni kijiji kidogo, kwa hiyo watu wakawa wamepata taarifa mapema, watu wakawa wameungana kuanza kumtafuta Ana yuko wapi. Lakini pia ile picha ilikuwa inasambazwa kwa watu in case kama kuna mtu amemuona mtu anayefanana na hivyo. Kwa picha ikawa inasambaa huku watu wanaendelea kumtafuta Ana. Baadaye kuna mtu akawa amesema kwamba hii picha ya mtu inafanana na mtu ambaye alikutana naye akiwa amevaa nguo zimeloa damu. Huyo kaka anasema alimuona huyo kaka amekuja na hizo nguo zimeloa damu, and then baadaye akazitoa akaanza kujaribu kuzifuta kutoa hiyo damu kabla shift yake haijaanza. So familia ya Ana baada ya kusikia hivyo wakaamua kufuata hiyo sehemu ambayo huyo kaka anasema alimuona huyo kaka. Kufika kule wakamkuta kweli amevaa zile nguo ambazo zilionekana kwenye picha. So akaanza kumuuliza maswali kwamba ulikuwa wapi asubuhi, umefanya nini asubuhi? Mwanzoni alikuwa yupo kimya, alikuwa hasemi chochote, lakini baada ya watu kuanza kukusanyika, kundi likawa kubwa, ikabidi tu aconfess kwamba asubuhi ndio alikutana na huyu mwanafunzi anaelekea shule, akamfuata, baadaye akamlawiti, alafu akamchoma kisu, akamtupia kwenye mto. Baada ya kusikia hivyo, baadhi ya watu wakawa wamekimbilia kwenda kutafuta mwili wa Ana. Inawezekana labda huo mto umepeleka mwili wake mbali na sehemu ambao huyo baba anasema alikuwa ameutupa mwili. Lakini wengine wananchi wenye hasira kali wakaanza kumpiga huyu mkaka. I mean, sio mkaka, ni mbaba, kwa sababu jina lake alikuwa anaitwa Alexander na alikuwa na miaka 55. Katika purukushani za kumpiga wakawa wametokea polisi kumuokoa, kwa wakawa wamemchukua, wametaka kwenda naye kituo cha polisi, lakini wanakijiji wakawa wameweka bonge la lori, wameziba njia ya polisi kwamba hatutaki huyu mtu aende afike polisi, mshusheni, la sivyo tutachoma gari yenu. So polisi kwa sababu walikuwa wachache na wananchi walikuwa ni wengi, wakawa wameshindwa nguvu, wakamchukua huyo Alexander, wakawa wanampiga, wanamrushia mawe, wengine wanamrushia mafimbo, yani kila mtu anachokitaka kufanya alikifanya. Na wakati huo huo mwili wa Ana ukawa umepatikana na anaonekana kabisa alifanyiwa kitendo cha ulawiti, lakini pia alichomwa visu viwili kifuani na pamoja chini ya kidevu. So akawa wamechukua mwili wamempeleka nyumbani, lakini pia Alexander huku akawa amepigwa mpaka amefariki. Msiba wa Ana ulikuwa tarehe 6 mwezi wa 5, lakini pia hii issue ilifanya watu wengi wakusanyike, yani ilikuwa ni story ambayo ilisambaa sana. Wanafunzi wakaanza kuandamana wakidai kwamba wanaomba serikali iwasaidie magari ya kwenda shuleni kwa watu ambao wanakaa mbali na hawawezi kuwa na mtu ambaye atakuwa anawasindikiza kila siku asubuhi kuwahi shule. Serikali pamoja na polisi ilipinga sana hiki kitendo cha wananchi kuchukua sheria kwenye mikono yao na kumuua mtu ambaye alikuwa amemuua huyu mwanafunzi. Wakaamua kumfunga baba yake Ana, wakisema yeye ndo alikuwa amehusika na kumpiga huyu Alexander na fimbo ya mwisho ambayo ndo ilisababisha kifo chake. Wananchi walikasirishwa sana na hichi kitendo cha polisi kumkamata babake Ana, kwa sababu alikuwa ni baba ambaye anapitia hali ngumu, mtoto wake amefariki kwa mazingira yani ya ajabu. Lakini pia serikali yao ilikuwa inafahamika kwa kuchukulia hizi kesi easy simple.
Lakini pia polisi ilikuwa inasema kwamba watu hawakutakiwa kuchukua maamuzi kwenye mikono yao wenyewe. So ndo hivyo, babake Anna akawa amefungwa, mtoto wake amefariki, na yule ambaye alimfanyia hicho kitendo naye akawa amefariki. Unahisi hawa wananchi walifanya maamuzi sahihi au angeacha tu serikali ifanye kazi yake?